Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV. Naitwa Furaha Mimosa. Ni siku nyingine adhimu kabisa mtazamaji. Leo kikubwa ni mchezo kati ya Simba wanalunyasi kutoka jijini Dar es Salaam, Msimbazi Kariakoo, wakikutana na Namungo, klabu ya Namungo kutoka kule Ruangwa. Mtazamaji, kipute hicho kitapigwa majira ya saa 1 za usiku katika uwanja wa Majaliwa. Na kama kawaida mchambuzi wangu leo ni Tony au Tony Epimac. Leo atakupa dondoo chache tu kuelekea mchezo huu ambao utaenda kuchezwa masaa machache tu yajayo hapo mida ya jioni. Sullivan Provost ndo wanatupa nguvu mtazamaji mpaka hivi sasa unavyotuona, wakishirikishwa na KD Car Accessory, wauzaji wa seat cover nzuri za magari, pamoja na Tanville Hotel. Sina mengi ya kuongea leo, Tony huyu hapa anichambulie. Tony mzima?
Kabisa kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tuko kwenye majukumu ya kila siku.
Ndio. Kikubwa ni uhai, au sio?
Kabisa.
Tunaelekea mwishoni mwa msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Naam.
Tukiangalia ni michezo michache tu imesalia kwa timu zote ili ligi kuisha na na mashindano mengine kuendelea, kwa sababu kuna ligi, kuna shirikisho, vitu kama hivyo ambavyo vinatokea. Kikubwa ni mchezo kati ya Simba wanalunyasi kutoka jijini Dar es Salaam wakikaribishwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium dhidi ya Namungo wenyeji wa hapo Majaliwa Stadium Ruangwa.
Yes.
Nipe dakika takwimu zako ama udadavuzi wako katika mchezo wa siku ya leo.
Naam, kabisa, asante sana Furaha Mimosa. Kama ambavyo tunafahamu huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Tumeona ligi kuu sasa hivi iko katika hatua ya duru la lala salama, kwamba kwa namna moja kwa namna nyingine kila timu inakwenda kutetea au kuhitimisha yale yote ambayo walikuwa wanahitaji ndani ya msimu husika. Lakini mchezo huu wa Namungo dhidi ya Simba Sports Club ambao utakaochezwa katika kule uwanja wa Majaliwa. Tunafahamu kabisa kwamba mchezo utachezwa majira ya saa 1 za usiku, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinakwenda kuchagiza huu mchezo kuwa ni mgumu wa aina yake. Tunafahamu kihistoria toka Namungo iweze kupanda daraja msimu wa 2019 mpaka msimu wa 2020 imeweza kukutana na Simba Sports Club mara 9. Mara 8 wameweza kukutana katika ligi kuu Tanzania bara, lakini mara moja walikutana katika kombe la Mapinduzi kama ambavyo tunafahamu. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinakwenda kuchagiza. Kwanza kabisa upande wa Namungo wao mpaka hivi sasa wanashika nafasi ya 6 wakiwa wamejikusanyia alama 35, na wakiweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wa leo watakwenda kukwea nafasi moja mpaka kufika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi. Lakini hivyo hivyo kwa upande wa Simba Sports Club nao wanaweza kuhitaji alama 3 kwa sababu ya kuweza kupunguza gepu na mpinzani wao, mtani wao ambaye anaongoza ligi kwa utofauti wa alama 5 mpaka hivi sasa. Simba wana alama 63, Dar es Salaam Young Africans wana alama 68. Kwa hiyo kwa namna moja au kwa namna nyingine mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu kila timu ina uhitaji wa alama 3 ili uweze kukwea nafasi fulani au kuchukua kitu fulani. Namungo akiweza kushinda wanafika mpaka kwenye nafasi ya 5 ambao yupo Geita Gold. Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club wanapozidi kupunguza gepu litatoka kwenye alama 5 zitakuwa alama 2. Lakini kingine ukichagiza kwenye wafungaji wa hizi timu mbili. Kwa upande wa Namungo yupo Lusajo mpaka hivi sasa ambao ana mabao 8, ni Mtanzania naye anaona namna gani ambavyo anaweza kujikwamua kuweza kuongeza idadi ya magoli. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club anaongeza Moses Phiri pamoja na Saido Ntibazonkiza ambao hao wote wawili wana mabao 10 10. Kwa wanahitaji kuweza kuongeza idadi ya mabao kuelekea kwenye tuzo ya mfungaji bora wa msimu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo jinsi wanacheza Unadhani kabisa kwamba washambuliaji wa Namungo wanahitaji kuweza kupata magoli kuongeza idadi, lakini pia washambuliaji wa Simba Sports Club nao wana hitaji kushinda magoli, kufunga magoli ili kuongeza idadi ya magoli kuelekea kwenye kuwania tuzo ya mfungaji bora msimu huu. Lakini kitu kingine ambacho kinakwenda kuchagiza mchezo huu ni kocha wa Namungo Dennis Kitambi, namna ambavyo anakuwa na approach nzuri akikutana na vilabu vikubwa kama Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa msimu huu rekodi ya Namungo katika uwanja wao wa nyumbani wameweza kucheza michezo 14, lakini ndani ya michezo 14 hii wameweza kushinda michezo 10 na wakaweza kupoteza michezo 4. Ndani ya michezo 4 hapo wameweza kupoteza dhidi ya Azam, wameweza kupoteza na Dar es Salaam Young Africans, lakini wameweza kupoteza kama sikosei na Tanzania Prisons. Kwa hiyo kwa namna moja kwa namna nyingine unaona ni timu gani ambao ni timu ambao ya ushindani hasa wakiwa katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Majaliwa. Kwenye michezo 14 wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi katika michezo 10, wameweza kufungwa kwenye michezo 4. Kwa hiyo hii leo watahitaji kuona namna gani ambavyo watakwenda kuendeleza ile kodi yao ya kutopoteza michezo mingi sana wakiwa nyumbani. Lakini nao kwa upande wa Simba Sports Club wanaweza kuhitaji kuweza kuivunja ile kodi ya Namungo ambao wakiwa katika uwanja wao wanaonekana wanaimarika zaidi namna ambavyo wanacheza. Lakini yote kwa yote, kwa jinsi ambavyo wanatazama Simba Sports Club wameweza kutoka katika mashindano ya kimataifa, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Bado kwa wachezaji bado kuna machungu ambao wako nayo, bado kwa mashabiki na wanachama Simba Sports Club wanaonekana bado kuna machungu ambayo wako nayo. Kwa hiyo watautumia huu mchezo kuweza kuwapoza machungu mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sports Club, wachezaji kwa ujumla pamoja na benchi la ufundi, kuona namna gani ambavyo wanarudisha morali ya wachezaji kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri. Mbali na hilo, matokeo akipata mazuri ndio ataweza kupunguza gap kuweza kumnyemelea mtani wa Dar es Salaam Young Africans kuweza kuwania kwenye ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Namungo na Simba, unafikiri kuna timu gani ambayo inahitaji zaidi pointi 3 siku ya leo ili kufikia malengo au kufikia zile goals ambazo wao wamejiwekea?
Kwenye hilo kuzungumzia malengo kati ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club, na nahisi kwa upande wa Simba ndio wanahitaji zaidi matokeo mazuri zaidi ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata chochote kitu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.